Naam, karibu tena katika Jamii Leo, mahala sahihi unapata kuona zile habari na hoja pamoja na maoni mbalimbali ya watumiaji wa JamiiForums. Mimi ni Ramadhan Ngoda.
Nami ni Khadija Mzee, tayari kabisa kuanza na habari ya kwanza kwa siku ya leo, ambapo tunaambiwa Dr. Kigwangalla asema LGBT Voice Tanzania wanahamasisha mapenzi ya jinsia moja wajisalimishe.
Ni Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia naibu waziri wake Hamis Kigwangalla imemwandikia barua ya wito mkurugenzi wa shirika linalojiita LGBT Voice Tanzania ambalo limekuwa likitumia mitandao ya kijamii kuhamasisha mapenzi ya jinsia moja nchini kinyume na sheria, maadili na miiko ya Kitanzania.
Tukiangalia kwenye takwimu zetu ambapo tumekusanya zaidi ya maoni 1400, mtazamo wa jumla unaonyesha asilimia 40 wameunga mkono serikali kuichukulia hatua taasisi inayoharibu maadili. Asilimia 60 wamehoji kwa nini serikali haikuwachukulia hatua siku zote hizo na usajili wakawapa licha ya kufahamika malengo yao.
Naam, wakiwa wanahoji hivyo katika takwimu hizo, lakini tuangalie sasa baadhi ya maoni au wewe mdau wetu unasemaje? Tukianza na huyu anajiita Iramba, anasema kwamba jambo zuri, ila huyo Ouma anafadhiliwa na wazungu. Sasa nchi yetu itakaponyimwa misaada tusipanic.
Yaani tutulie tu. Daudi mchambuzi anasema tafsiri tu ya jina la hao watu, yani LGBT ni lesbian, gay, bisexual and transgender. Hawakupaswa kupata usajili. Serikali ilikuwa wapi wakati wa usajili?